Ndio bwana, mimi ndo naitafuta hapa, sio picha, ni video.
Ni editing, sio kweli. Ile sio kweli. Mimi nimeshuhudia kwenye mitandao.
Bibi, uliona ni picha video?
Video.
Umeona video?
Ngoja, ile page yeye mwenyewe ndo anaijua unani Shine. Mpe simu hapo Karen Shine. Ile page
Mimi nimeikuta.
Ngoja kwanza, hapa si tunataka kujua.
Yaani mimi nimekuta kwa sababu I wish yule mtu ambaye alipost akanitaji kwenye page yangu ya TikTok.
Kwa sababu Walda ni unafikiri ajui chochote kuhusiana na wapo hapa makameramani watamsaidia.
Wada hujawahi kuhifadhi?
Kama ile ni editing imetengenezwa. Utatusaidia Motelo.
Yeah.
Walda, wewe unatamani kumwambia nini huyu kijana kwa anayokufanyia?
Tuone.
Mimi nimemwambia yeye awe kivyake na mimi niwe kivyangu basi.
Akikuhakikishia yule kwamba sio mwanamke wake, unaweza kurudiana naye ukamsamehe?
Itakuwa vigumu
Itakuwa vigumu.
Zari, tukazie hapo hapo. Una uthibitisho gani au ni viashiria gani ambavyo vinakupa uhakika kwamba yule ni yeye? Kwa sababu yeye anakataa hapa, wewe unakataa kabisa kwamba hutaki tena kuendelea na mahusiano kutokana na kile kitu ambacho kimetokea. Kitu gani unaweza kutueleza hapa? Una uhakika kwamba hiki ni uthibitisho wa kutosha kwamba huyu ni muhusika na hutaki kumsamehe?
TikTok sioni.
Onyeshea pale uliponyonyeshea siku ile, ilikuwa ni nani, mtandao gani?
kwa sababu kuna watu walikuwa wanapiga simu wananipigia,
So YouTube.
Zari, msikie.
Ile kuna YouTube na TikTok. TikTok ndio inaonekana ndio kwa sababu ndio iko kweli.
Una TikTok? Mpe simu yako, leta simu yangu.
Ile kitu ni sio kweli, ile ni editing bro. Mtu ana edit bro, anachukua mtu anaweza kuchukua fuvu lako tu akaja akaliweka.
Haya. Zari, msikilize sasa majibu yake.
Hapa hapo tutajua kama ni editing. Mimi nimeiona ile video, sio editing.
Yeah. Tumsikilize sasa, tumsikilize Wada pia anachokisema. Kwa sababu gani?
Walda.
walikuwa wakinipigia simu ananiambia unajifanya ndio wewe, sijui umemchukua huyo Shine, sijui unayo.
Niletee simu yangu Karen.
Angalia sa video hizo jinsi tuna enjoy nayo wewe kama yani wanaongea maneno mengi ya kashfa, yani yanaumiza kwa kweli.
Wanakurusha roho. Usilie bibi, usilie. Unaona Shine unayafanya?
Yeah.
Unamliza bibi, unaona raha.
Hebu nione mimi.
Mpe kameramani aone hiyo video kama ni editing au ni nini.
Kuna editing ya video mkawa wawili kweli?
Hii ni editing sio true.
Mimi sijui, ndo natukuulize wewe.
Baba, hivi editing ya video inakuwaga ni hivi?
Hiyo sio editing eh?
Yaani unajua ingekuwa ni picha tungesema editing. Video hainaga kwa editing, video huwa ina uhalisia. Mimi nikikutazama ndugu yangu bana hapa, huyu ni wewe kabisa.
Yupo kitandani na mwanamke. Yupo.
Huyu ni wewe?
Hii ni editing sio mimi.
Huyu?
Hii ni editing bro.
Ah bana. Hadi pua hii.
Brother, hii ni editing, niangalie vizuri.
Ah, editing hakuna. Labda uniambie kama ni mtu mwingine ambaye sio ni wewe.
Yaani kama basi kama ali edit ni professional ku edit, na kama ni mtu
Tuseme hivyo. Kuna mtu hakuna
Karen, lete simu
basi wote tunafanana.
kwenye videos hakuna editings.
yako.
Sawa? Yaani
Basi wewe sio mimi.
Leta simu yako Karen.
editing za kuweka watu wawili hivi. Muone hizi jinsi mlivyo. Hii ni video imechukuliwa na simu hivi.
Wewe sio mimi.
Sawa, imechukuliwa na simu hivi. Ingekuwa ni ya kuedit, wangeweka picha huku na huku na huku, afu zile picha labda zingekutanishwa, lakini hii sio. Ingekuwa ni picha kwenye kuedit kwenye picha inawezekana brother, lakini hii ni video imerekodiwa hivi. Tena na kamera, hii ni kamera ya mbele.
Sawa, lakini sio mimi.
Una pacha yako?
Lakini huenda tunafanana, tuko wengi binadamu wawili duniani, lakini sio mimi, true nakwambia.
Kuna mtu unafanana naye sana?
Yaani mimi ninachojiuliza, kwa nini ulimfuata Bi Walda ili yaani mimi hata sielewi niwaonyeshaje watazamaji na wanaipataje.
Zari, hiyo sio editing. Ungempa nani kule juu tu Hansi.
Mpe Hans aiweke hii video kwenye nani? Aiweke video ipite hapa.
Mtumie WhatsApp. Mtumie WhatsApp ai download aiweke. Alafu tuone comment za watu pia watasemaje kuhusu hiyo.
Tunataka comment hapa, mtumie Hans aiweke hiyo video.
Ila kiuhalisia ile true sio mimi. Hiyo nawaambia sio mimi.
Kwa nini sasa?
Siwezi kufanya hicho kitu. Yaani mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Ngoja nikuulize. Ndoa tarehe 28 ipo haipo?
Ndoa ni tarehe 1 tulisogeza mbele.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu hapo kati kwa tuko sawa, kuna vitu ambavyo kwa sababu before kabla kugombana kwa kutengana, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea chini kwa chini.
Kitu gani?
Kwa kuna ugomvi ndani yetu. Kwa hiyo tukajaribu kusuluhishana wakati tuko pale pale wenyewe tunaishi pamoja.
Kwa nini, yani kwa nini mna ugomvi kila siku?
Hiyo solution ugomvi ulitokea.
Yaani kwa nini mna ugomvi kila siku?
Sababu kuna mimi simu yangu napigwa na simu za watu wengi sana tofauti, watoto wa kike.
Watoto wa kike wanakupigia wewe simu.
Wengi mno, sometimes mpaka nakuwa nachukia. Mpaka kuna kipindi kafika kipindi sijui.
Namba zako wanapata wapi?
Kwa hiyo kafika kipindi mpaka nikaambia pokea simu. Yaani simu yangu ikipigwa pokea.
Aise.
Wada, ni ya kweli ushapokea simu zozote
Nishawahi kupokea.
za wanawake?
Na message wanatuma nyingi. Kwa hiyo ile situation ikaja ikatengeneza picha mpaka kwa watoto tukawa tunakuwa hatuko sawa. Kwa hiyo nikijaribu kusuluhisha, nikajaribu kusuluhisha mpaka ikafika stage hii video ikaja ikavuja. Mimi sikuwa sijui, napigwa simu. We, hebu ingia TikTok kuna video imevuja. Au ingia WhatsApp.
Kuna video imevuja, video gani? Wewe ingia utakutana nayo kwa mtu kakutagi. Naingia nawasha data kuta WhatsApp imetumwa ile clip. Kuna mtu rafiki yangu kanitumia. Oya, inakuwaje? Mbona naona hivi tena inakuwaje? Nini shida? Nikamwambia bro, mimi mwenyewe sielewi hiki kitu sio mimi.
Yule mdada hajawahi kumuona popote.
Mimi hapana, sijawahi kumuona.
Humjui.
Hapana, simjui.
Karibu. Karibu kwenye mapito. Karibu. Moto, simama hapo kidogo. Anayesadikika.
Ah, kumbe dada mwenyewe ndo huyu.
Ehe, karibu.
Kaja. Wow, njoo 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 kaa.
Karibu. Kaa pale kwa Motelo.
Njoo.
Motelo atasimama. Msikilizaji wa +255 Global Radio, tupo live kupitia Radio NTV.
Karibu sana.
Anayesadikika kumpokonya bibi mwanaume ameingia kwenye kipindi sasa hivi. Sasa tutaujua ukweli hapa kwa sababu ni mwanamke na Walda ni mwanamke, basi tutajua ukweli. Karibu kwenye mapito.
Asante. Japo nimefika yani ndo kwanza na hewa sijapumua na.
Na hata ulikuwa ufahamu, pole.
Umekimbia sana.
Nilikuwa sijui umenifanyia surprise.
Pole pole.
Yeah.
Unamfahamu Shine?
Yeah, namfahamu.
Ni nani yako?
Aliyekuwa mume wangu.
Alishakuwa mume wako?
Yes.
Mlifunga ndoa kabisa?
Tulifunga ndoa kabisa.
Shine unamfahamu?
Hapana.
Humjui kabisa?
Ndio kwanza namuona.
Hujawahi kumuona? Umemsikia?
Una uthibitisho wa vitu vyote, labda picha, hata chats ambazo unazo za juu ya huyu?
Chat hamna, lakini nilikuwa nayo na video, nilikuwa nayo video yake ambayo mimi niko naye. Alafu sasa kwa nini tufike mpaka hapa tuanze kuzushia? Yaani kwa nini nizushe? Napata faida gani kwa mfano?
Jamani.
Alafu hii ni station ya radio, right? Sasa kwa nini yeah, tuko live.
Na tuko live kabisa TV.
Tupo live TV na radio.
Kwa nini nizushe? Kwa nini usikubali tu na mambo yakaisha, mambo yakawa sawa?
Sio
Unijui kwa sababu gani?
Mara ya mwisho mmekutana lini?
mwanamke wangu. So eh?
Subiri kwanza namuuliza.
Ngoja
Mara ya mwisho mmekutana lini?
Huyu ana mwaka mzima aliondoka.
alipotea tu.
Alipotea tu kwa sababu huyo ameniacha nimejifungua, sawa. Kwa hiyo akaniambia kwamba yeye anaenda kutafuta kazi, hana maisha, anaenda kutafuta kazi. Kwa hiyo nikaona hapa sasa mimi nikaendelea na mambo mengine, lakini huyu bwana alinikimbia Tabata.
Wapi huko ilikuwa?
Naona katabata.
Yaani ukimbia katika mazingira ya nyumbani ya Tabata.
Ndio.
Bibi. Binti mwenyewe ulimuona kwenye video ni huyu?
Yeye ndo yeye.
Ulimtafuta?
Sijamtafuta.
Lakini Shine alishakuambia labda alikuwa na mke na amezaa naye mtoto?
Aje aniambie.
Hajawahi kukuambia. Shine, kwa nini umefanya hivyo sasa?
So narudia tena. Sio mwanamke wangu.
Kweli?
True.
Zari, ngoja tuweke kitu sawa. Una namba za huyu? Za Shine?
Yeah, ndio nazo.
Unazo? Una namba za unazo?
Sina.
Tunaomba simu yako.
Simu yako leta hapa tupige simu akupigie.
Tunaomba simu yako.
Simu sijaja nayo tafadhali.
Unaona?
Kwa nini tumewasiliana njia nzima wakati unakuja?
Sijaja na simu. Lakini sijaja na simu sijaja, nimempa mtu, simu yangu imesha charge, nimeshaweka charge.
Zari, kuna shida.
Sijaja na simu.
Mimi namba Shine nayo unaweza kaifananisha na hapo kwenye simu ya nani?
Tunaomba hiyo simu.
Namba Shine nayo hii hapa namba yake.
Namba tutoe simu yake. Au Zari nitajie kwa tuiangalie.
Namba sasa tukitaja hapa hewani watu watachukua namba. Namba Shine inaishia 51, 051.
Ngoja tuione hapo.
Yes. Hii hapa,
Ndio hiyo.
Hii hapa 051.
yes. Na moja.
Ehe.
Ni 787 051.
Ehe.
Shine, hii namba yako imekuja kwa
Siwezi jua kwa sababu the way kwanza mimi nafahamika na watu wengi.
Tunaomba simu yako unayo.
Simu sina.
Ngoja nimpigie hapa Shine bwana.
Simu.
Asitunanili bwana.
Hebu ngoja kwanza. Unajua nikwambie kitu, tuache drama na tuache maigizo. Kikubwa ni kwamba unatakiwa ukubali kwamba wewe una mtoto, sawa?
Simu inaita bwana. Tunaomba hiyo simu.
Anahitaji malezi.
Simu sina.
Hiyo inaita, tunaomba.
Sina simu.
Jamani, mimi naisikia simu inaita.
Kwa sababu hii kitu mpaka tunafika huku, hii kitu sio vizuri. Haipendezi. Sawa, huku ni kudhalilishana. Kwa hiyo unahitaji ukubali, alafu wewe usijifanye kama ni chizi, sawa? Wewe ni mtu una akili zako timamu.
Narudia tena. Kwanza hapo kuwa na nidhamu.
Umezaa naye mtoto gani?
Kuwa na nidhamu. Masuala kuniambia mimi ni chizi sio
Wa kike
Anaitwa nani?
kweli.
Hailati.
Hajasema chizi.
Yaani miaka 2.
Ana umri gani? Bibi unafahamu?
Kasema hajawahi kuambiwa chochote Zari.
Sifahamu.
Na simu imeita hapo.
Anayo simu yake hapo.
Sina simu.
Tunaomba simu yako tupige.
Simu yangu mimi sasa hivi imeisha, lakini simu yake anayo. Kwa nini anakataa?
Mimi sina simu.
Simu anayo. Bibi nafikiri kuna kitu anakiona eh? Kwa hiyo tuseme tu ulichukua mume wa mtu.
Bibi ehe.
Sio kweli, hajachukua mume wa mtu.
Hamna.
Sio kweli.
Yaani hapa
Amwambia aoneshe cheti cha ndoa kama amefunga naye ndoa.
Sijachukua mume wa mtu.
Walda ndo anaonekana akachukua mume wa mtu, lakini kuchukua huko ni kwamba yeye mwenyewe Shine ndo kamfuata Walda, so Walda kamfuata Shine.
Kweli. Hana kosa.
Kwa hiyo kama Shine wewe ni Muislamu, unaruhusiwa kwa wake wawili, utakiwa umueleze ukweli.
Sijachukua mume wa mtu. So kwanza ngoja kwanza, na mimi naomba kuuliza vile vile. Ni hivi, huyu binti sawa, sikatai kama alikaa na Shine, si ndio? Sasa muda wote huo alikuwa wapi? Mpaka Shine yupo na mimi mpaka hivi tunatokea kwenye vyombo vya habari, mitandaoni, alafu yeye ndo anajitokeza. Alikuwa wapi?
Tujibu.
Sio kwamba nilikuwa wapi. Huyu mwanaume ameondoka. Si kwamba labda aliniambia labda maybe tuachane, yeye ameondoka tu kwangu, kaondoka kama kuondoka. Sawa, na sikuwa na simu kubwa. Kipindi habari zenu zinatoka sikuwa na simu kubwa. Nimekuja kupata habari zenu juzi juzi tu na watu badala ya kufanyaje kunifuata, kwa sababu nilikuwa sijui kinachoendelea, ndio nimekuja kuona hizi habari. Lakini alichokifanya huyu anakosea. Huyu ana mke, ana mtoto na hajawahi kuwaga na mwanamke ambaye amemzidi umri, wala nashangaa kuwa na wewe imekuwaje.
Umeanza kuona taarifa zake muda gani? Mama unaolewa na ukaanza kumtafuta.
Kipindi cha nyuma nafikiri kama mwezi ulipita. Hapana, sikuanza kumtafuta, bali watu walianza kunitumia, wananionyesha video zake afu wanacheka. Yani kwamba angalia wewe huyu si mtu fulani, huyu si Shine huyu. Nikamwambia ndio, kwani vipi? Akamwambia bana wewe anatoka na bibi. Mimi nikajua ba maybe kiki na matani. Sikuwa natilia makini, naona kadri siku inavyozidi kwenda kitu kinazidi kuwa kikubwa. Uweza kama ananiachia mzigo akati kumbe yeye ana uwezo wa kulea mtoto wake. Haya ndio madhara ya kuwa na wanaume ambao hawana pesa, hawana kazi, kwa kumuonea huruma. You just imagine Shine mpaka unakaa kwenye nyumba ya mama yangu ya ulisi. Unajisikiaje?
Mimi sijawahi kukaa kwenu.
Mwanaume kweli lijali unakaa kwenye nyumba ya ulisi.
Mimi sijawahi kukaa kwenu.
Umesema una muda gani toka nikutelekeza na mtoto wako?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Huo muda wote ulikuwa hujui kama yuko wapi?
Mimi nilikuwa sijui kama yuko wapi kwa sababu tulipotezana na wao alikuwa hapatikani.
Huyo mtoto sura yake unayo hapo, mtoto picha yake tu.
Au picha hii simu kubwa, hii picha sina.
Una? Okay. Na mtoto anamjua kabisa.
Ah, mtoto wako picha yako una?
Anamjua.
Babake anajua ni babake.
Mtoto amjui kwa sababu mimi najifungua yule aliondoka.
Wakati anajifunza aliondoka. Kuna hoja ya kumuuliza hata mtoto wako kama kuna babako yupo?
Ni mdogo, miaka 2 anaelewa nini?
Sasa miaka 2.
Anaelewa nini sasa miaka 2?
Mtaani kwenu hapo majirani, majamaa, marafiki wanafahamu kwa kitu kama jamaa ulikuwa unakaa naye katika.
Anajulikana kama alikuwa anakaa kwetu anakula bure.
Zari.
Hapana. Sio kweli.
Zari.
Kwa hiyo nanili kazi yake kula bure.
Zari.
Narudia tena.
Zari. Mimi ni kameramani wako, si ndio?
Tafadhali.
Huu mgogoro pia tutaenda hadi kwa majirani. Tutaenda kwake huyu dada. Tukapata ushuhuda. Ndugu yetu unaturuhusu? Mara umetukatalia simu, huna simu unayo.
Nendeni, mimi ni maruhusu, nendeni. Mimi sina simu.
Ipo mfukoni hapo imeisha.
Sina, njoni search sina.
Mimi lakini mimi sijapenda Shine unavyomchezea bibi bwana. Tukueleze tu ukweli.
Narudia tena.
Yaani umekosea.
Huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu.
Mke wako yuko wapi?
Huyu hapa.
Mke wako vipi hamjafunga ndoa?
Tunafunga ndoa tarehe 1. Tutakiwa tufunge tarehe 28.
Na unafahamu mami, unafahamu kama amebadili dini?
Hiyo ndio mnaniambia sasa.
Amebadili dini, amekuwa Mkristo, anaenda kufunga ndoa kanisani.
Okay.
Tumeongea sana, acha tumsikilize na Wada. Wada, unaona kinachoendelea hapa? Hebu zungumza neno na wewe pia tukusikilize.
Mimi nilikuwa nasikia tu milolongo hiyo mingi tu, watu wananiambia sijui kuna mwanamke amezaa naye, anataka huyo Shine sijui akamchukue mwanawe, sijui nini.
Bado unayasikia?
Nikamwambiaje? Nikasema basi kama kuna mtoto kweli amlete.
Utamlea.
Amlete, mimi nitamlea mimi mama. Au akiona kwamba mimi siwezi mtoto wangu kumpa huyo mama nilelee, basi ataje tu.
Kwa hiyo ulikuwa tayari kabisa kumlea hata mtoto.
Huduma. Hata huduma mimi niko tayari kutoa. Kwa mwezi anakuja anachukua huduma. Niliongea yote lakini sikumuona kujitokeza.
Shai, unayasikia hayo?
Nikaona haya yote ni ya uongo.
Lakini unajutia kwa alokukuta.
Najuta.
Ulikaa muda gani toka mume wako afariki ukaingia kwenye mahusiano na kijana?
Miaka 3.
Ukaingia kwenye mahusiano na kijana huyu? Au ushaikuwa na mahusiano na kijana mwingine tofauti na huyu?
Ni kwa mara yako ya kwanza kuanzisha mahusiano na kijana?
Ndio.
Malengo yenu yalikuwa ni nini, Walda?
Uliamua baada
Yaani mfunge ndoa mzae na watoto?
Sasa hivi si mapandikizi mengi tu.
Kwa hiyo mlikuwa mmepanga mkapandikize.
Naweza tukapata watoto, haina shida.
Daktari mlionana naye, yani kibiolojia akasema haina shida.
Tumeonana naye kila kitu kiko tayari. Sababu mimi hela ninayo.
Mimi kuna swali nitamani kuuliza.